Mimi ni ventriloquist. Kuna rafiki yangu ninatembeaga naye kila mahali. Anaishi kwa hii box, ni best yangu, ni workmate wangu, ni msee wangu wa nguvu, so ningetaka sana mumuone, akuje awaongeleshe kidogo. Nisaidieni kumkaribisha kwa makofi tafadhali. DJ, tukaribishe rafiki yangu.
Balo balo kichana baro barika tunameta sosi kwa nature ketchup kupepeta koti na piga bega bega sakata sakata yonkala rada na kama tena mkenga kichapa lazima na kama tena kichapa sana utazamtenga sabula sigidi maiki wakati kabachi storage kuwa muku kabadi.
Na hii mic iko chini. Ah, hello. One mic testing. Mic testing. 1 2 1 2. Oh, 1 2. Fanya testing.
1 2 1 2.
Oh, iko sawa. Iko sawa. Hiyo ngoma hata haijashika. DJ, nicheze hiyo ngoma tena tafadhali.
Mwana nyenya watu mujisku tuzile valu valu machingi na meza.
DJ, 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 DJ.
Johnte, uko sawa? Ah, yani uko poa?
Yes, niko fiti, niko fiti na. 1 2. Okay. Yes.
Start from the top.
Oh, ulikuwa unaniuliza kama niko sawa. Yes, niko sawa. Na wewe uko sawa?
Yeah, niko sawa kabisa.
Yes. Jina utaki?
Okay.
Before tuanze, by the way, nakaaje before tuanze?
Unakaa fiti, Johnte.
Oh, very nice, very nice.
Na mimi nakaaje?
Oh, unakaa fiti, unakaa fiti, unakaa fiti. Oh, isipokuwa tu nini kihara. Kuna venye kihara inarudi tu nyuma daily.
Johnte,
Ni nini nasema ukweli, as in, unaona hapa mbele kuna venye ni kama kuna kiangazi nywele ile.
Johnte, tunaweza endelea na show.
Oh, okay. Hello guys. Hello. Mko fiti? I missed you guys. I missed you. I can miss. Hi, mambo madam. Huyu mwenye amevaa jeans. Hi. Mambo, you look nice. Unakaa very beautiful. Yeah. Ushai date officer? Have you ever dated a police officer? Haujai? Imagine hata mimi sijawahi date raia mrembo kama wewe.
Johnte, tunaweza endelea na show. Can you focus?
I'm very focused, my brother.
Sasa umefocus wapi?
Hebu ngoja kidogo. Madam, after the show si tutaenda home? Kama hiyo nikakuweka pingu.
Johnte, tafadhali tunaweza anza show.
Oh, okay. Tuanze show. Tuko serious sasa. Oh, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Guys, ngoja kidogo. Before tuanze, guys, guys.
Yeah.
Mimi ni polisi. Poleni sana kwa tear gas. But sio mimi nilikuwa narusha.
Johnte, najua umetaja mambo ya tear gas. Mafans wako wanasema ati we ni polisi muoga,
Ati hawakuonagi kwa maandamano, ati unaogopa mawe. Oh, okay, hata kwa kuogopa naye ni ukweli. Si ati ni nini. Mimi naogopa mawe. Kulingana na venye ziuka, unaona? That mimi nakuaga kwa maandamano zote.
Johnte, wacha uongo. Unakuwaga kwa maandamano gani?
Okay, unaona ile gari yenye inakuaga inatupia watu maji ya pressure kwa maandamano. Mimi ndio nakuaga dere. So hata naye zikituswa haziwezi nifikia.
Na Johnte, baada ya maandamano ya siku 3, uko poa?
Niko fiti, niko fiti, niko fiti kabisa. Kabisa. Niko fiti kabisa. Okay, wacha niseme ukweli, mimi siko fiti.
Kwa nini uko fiti?
Niko na stress na umwa na kichwa juu ya kuvuta tear gas kutoka asubuhi mpaka jioni, unaona?
Na Johnte, sikuelewi, si nyinyi ndio mnatupianga watu tear gas?
Oh, kwani uingiagi mtandao? Tunatuta tear gas wanairudisha. Na haikuji peke yake, inaandamana na nao. Unafuata ile message nataka kuambia, yani tear gas tunaituta inaandamana. Tear gas yetu ya serikali inaandamana. Bro, sijui kama tear gas yetu tunaituma iende itusaidie huko mbele. Inaandamana.
Johnte, I think watu wamepata point yako.
Hiyo si ni kama uende nyumbani ununue na umbwa yako.
Na Johnte, tukiendelea Johnte, mnafanya nini kama askari kupunguza hii maandamano ama kuifanya iishe kabisa?
Oh, okay, kuna ile mkutano tulikuwa nayo na Kindiki, nikatoa idea, nikana hiyo idea yangu haikudhanda Kindiki.
Idea gani?
Unajua niliambia Kindiki, bro, cheki, tusiendage na maandamano. I mean, tusiendage na tear gas kwa maandamano.
Kwa nini?
Juu unaona hao watu ni kama wanapenda tear gas. So na unakumbuka vizuri venye walisema maandamano bila tear gas haidhambi, unaona?
Na Johnte, nikuulize, after nini? After maandamano unakujanga unatoa stress na nini?
Sasa utatoa stress na nini ingine isipokuwa tei?
Johnte, si nilikuambia pombe itadhuru afya yako?
Kwa kweli umekuwa daktari siku hizi ni. Bro, kazi yako si ni kuongea na madoli. Na ndio sisi.
Okay, Johnte, tukiendelea Johnte, nikuulize swali ya mwisho. Nataka kuambia kitu moja Johnte.
Niambie, niambie, niambie.
Unajua Mungu aliumba binadamu na akampatia mwili ifanye kazi bila kuongezwa hizo vitu. Pombe, sigara, hizo ni vitu
Zinatumiwa na watu wenye hawakuwagi normal. Oh. Basi hata mimi sikuwagi normal. Na hata ndani kuna watu wengi sana hawakuwagi normal. Mmoja wao ni Zenali. Huyu kijana alikuwa hapa. Na huyu jamaa kwa hapa.
Johnte, wacha kuchokoza watu. Johnte, nikuulize, hii kazi ya kukua askari wa Kenya inakufurahishanga?
Oh, ukiniangalia unaona aje?
Si utuambie tu kama inakufurahishanga.
Okay, iko na challenges zake. Okay, wacha niache kuongea ukweli. Unajua Kenya hakuna kazi. So, hakuna kazi. So, mimi niko hapa juu ya kazi na hiyo pesa.
So Johnte, wewe ni polisi juu ya mshahara.
Yes. Niko hapa juu ya mshahara. Enyewe pesa ni shetani. Hey.
Okay, Johnte, tukienda kumalizia, ukitoka hapa unaenda wapi?
Naenda hapa Kenyatta Hospital kuona best yangu anaitwa Ishmael, ako ICU manze.
Ni nini ilifanyika na rafiki yako?
Unaona jana after maandamano tulienda ile base yetu ya kujidanda. Tulikuwa tunapiga na kali. Wines and Spirit, unaona? Mnaelewa? So tunapiga Wines and Spirit nini nini. So Ishmael akatoa fegi. Akaenda kuwasha. Sasa Ishmael anakuwa na ndevu.
Sasa yeye alienda kuosha fegi, akawasha ndevu. Wacha nikwambie, moto ikawaka. Ishmael akaanza kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, na mimi nasema moto zima. Tukatafuta maji, tukatafuta maji tukakosa, nikajaribu kumkanyaga, haizimi. Tukaona ile kitu ile liquid kwa hapo peke yake ni na kali tulikuwa tunakunywa.
Kumbe ni kuongeza.
So tukachukua tukamwagilia, moto ikawaka. Ishmael akaanguka hapo chini, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hey, ndio maana jamaa kwa ofisa ya kwa hisia jiski.
Poleni Johnte, poleni, poleni.
Ala.
Na unajua ukienda hospitali lazima ubebee mgonjwa kitu.
Oh, hiyo side ninashughulika, hiyo side ninashughulika.
Unampelekea nini?
Ah, nampelekea mzinga.
Johnte, unampelekea mgonjwa mzima, utampatia aje na ajisikii?
Unaona ile kitu wanawekewa maji kwa nini kwa mwili? Hapo ndio naenda nitaenda niweke mzinga. So fanya haraka ndio tumalize, at least niende nimpelekee. So malizia.
Okay, that was
Ngoja kidogo. Kuna kitu nimekumbuka sijafanya. Kuna haka kangoma kananidhandanga sana, kanakuwa national anthem sana. Na pia mimi najua nakajua. So siwezi taka kutoka stage kama sijakapiga. Sawa. So DJ, oh, ngoja kidogo DJ. Oh, DJ ni dem leo. Very nice. Dana limecheza kama yeye. Okay. By the way, ushai date dem DJ? Nani ashai date dem DJ? Kama haujawahi date dem DJ, wewe haujui kumixiwa ni nini. Unaelewa? Haujui kumixiwa ni nini.
Ngoja Johnte, hebu malizia.
Oh, okay. DJ, niweke yako kabiti tafadhali. Sio mio.
Johnte, wewe sio Trio Mio.
Oh, okay. Twende. Nina ngore na sidai kukatema. Nikajaza siri tu nikameze. Pande moja nikazeze kazoze. Unibebe hata mbele ya kerende. Sitambui wewe na unenge. Mamiwa maembe na marenge. Ngesh ngesh ni mdemu masom. Chei chei nifike hadi kotom. Na galdezo wangu ni na .com. Cash crop Kenya ndaro ni na waru. Riengeje kanya titi ni Subaru. Niliachwa na karao nikatekwa na Kataro kanaro za mbere. Aya, twende, twende, twende. Kama unajua hiyo ngoma, tuimbe pamoja, sawa? Aya, twende, twende. Ni mangore na sidai kukatema. Nikajaza siri tu nikameze. Pande moja nikazeze kazoze. Unibebe hata mbele ya kirende. Sitambui wewe na unenge. Mamiwa maembe na marenge. Gesh ngesh ni mdemu masom. Chei chei nifike hadi kotom. Na galdezo wangu ni na .com. Cash crop Kenya ndoro ni na waru. Riengeje kanya titi ni Subaru. Niliachana karao nikatekwa na Kanaro. Na Tarama Sound ni nane. Haya, so guys, have a nice evening. I love you. Unaweza malizia. Nelson Gichen, have a good night.
Hey, give it up for
Hey, Johnte.